Watu wa benki rafiki zetu nawapenda sana, safi sana, mnafanya kazi nzuri, lakini tukikutegemeeni nyinyi na riba zenu hizo kama mzipunguze, hatufiki popote. Naomba niwaeleze kwa sababu mimi niko kwenye biashara. Hawa benki ni wenzetu, ni private sector, lakini wakikueleza maneno matamu, njoni mikopo ipo na nini, mkifika inakuwa hivi, kuanzia milioni ngapi ngapi ngapi. Sasa nenda kule, mikopo sijui ya wakina mama ikaenda hivi ikaenda hivi, nenda kule ukasikie maneno. Tunaomba watu wa mabenki, mtakapokuwa mnakuja kwenye vikao hivi vizito kama hivi, ili muweze kuwasaidia wakina mama, muwaletee testimonials. Hebu waleteni testimonials. Waleteni testimonials, muwaombe wateja wenu ambao wanaweza wakavolunteer waje hapa watoe testimonials. Kwamba mimi nilianzia hapa na kweli yule mwanamke tulikuwa tunamuona alikuwa chini, akakopeshwa, akaenda, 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 sasa hivi ana kiwanda, anafanya biashara ya bilioni 10-20. Hebu mwalete hapa tuwaone. Kwa sababu sasa hivi mfanyeni utafiti muone. Unakuta mtu anaenda kukopa benki. Ule mwaka wa kwanza wakati ameipata ile pesa bado hajaanza kurudisha riba. Katika kile kipindi ambacho hajaanza kurudisha ile rejesho. Na sisi wenyewe wafanya biashara, na sisi tukishazipata zile za mkopo tayari unataka ununue ka Land Cruiser, unataka ununue ka nini. Unaona? Katika hicho kipindi unamuona mfanyabiashara amenawiri kweli. Yaani amenawiri, mambo yake yameenda vizuri. Likishaanza swala la rejesho, unamuona mtu ana hata simu tena apokei, anazikimbia. Watu wa benki wanakuja kuchukua cha kwao. Kwa hiyo benki tunaomba, mko hapa, najua mtakuja tu na utetezi wa kwamba masharti ya BOT, masharti ya wapi, haya wapi hivi, kuna riski, kuna nini, kuna nini. Tunaomba mtengeneze product. Haiwezi kawa kiatu kimoja basi watu wote wanavaa. Ni lazima ziwepo product ambazo ziko customized based on aina fulani ya biashara. Ni lazima zitengenezwe hizo product ili mtu akikopeshwa ijulikane. Kwa sababu sasa hivi unamkopesha mtu anaanza kufanya usindikaji wa bidhaa. Hapo hapo umempa miezi mitatu aanze kuleta rejesho. Sijui amesindika saa ngapi, hizo packaging materials zimekuja saa ngapi, ameuza saa ngapi, amerejesha saa ngapi. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye product. Lakini jambo jingine ndugu zangu ninachotaka kuwaambia, hauwezi kung'ang'ana kwenye biashara hiyo hiyo. Yaani wewe utafikiri umerogewa kwenye hiyo biashara. Haubadilikiani, hubadilikiani, uko pale pale kwenye biashara ile ile. Haiwezekani. Ni lazima uwe innovative. Ukiona hiki kitu hakiendi, tafuta mpango mwingine. Huwezi kung'ang'ana pale pale unatengeneza mangopiko, hazitoki lakini unatengeneza tu. Yaani miaka nenda rudi, tunakwenda kwenye maonyesho. Ukienda Rwanda yuko wa mangopiko na mangopiko zake na batiki. Mmekwenda Kenya batiki, mmekwenda huku ni huyo huyo na vikapu, yaani habadiliki. Ndugu zangu, hatuwezi kufika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.